Wananchi wote wa eneo lile ambako maji amesema nani meneja wa TARURA yanatoka kwenye milima ile ya kule, lakini hapa mbele hapo wamezuia, hakuna mifereji. Tatizo kubwa ni mifereji ambayo inaweza kupokea maji yale yanayotoka kule alikosema mheshimiwa kwenye milima ile, alafu ndio inapita kuja huku. Kwa hiyo huwezi kuyapitisha yale maji bila kuwa na mifereji mikubwa ambayo yenyewe itatupa maji. Hata wakizuia kujenga, hata wakifanyaje, bado tutakuwa na tatizo la maji kwamba yanakosa njia ya kwenda huku chini. Na huku chini pia kumejengwa nyumba kama unavyoziona Mheshimiwa Waziri, kuna nyumba pia huku. Sasa zile nyumba ndio zinapokea maji kama alivyosema mkuu wa wilaya kwamba wamewaondoa watu. Sasa tusipokuwa na plani B ya kuhakikisha kwamba mitaro mikubwa, huu mtaro mdogo huu haufai, inatakiwa kuwa na mwingine tena mkubwa ambao utakuwa unapokea maji. Tuwe nayo kama mitatu minne mitano, midogo na mikubwa, ambayo inaweza kutusaidia kupeleka maji kule. Kwa hiyo hilo ndio Mheshimiwa Waziri, shida yetu sisi ni mitaro mikubwa. Pia tunaweza tukaweka hiyo mipango B ambayo inawezekana ikawa na gharama kubwa, na kama unavyojua sasa hivi tunakwenda kwenye bajeti.
Ndio.
Je, isipopita ile tunafanyaje? Kwa hiyo mimi bado nikuombe Mheshimiwa Waziri kwamba tuombe bajeti swala jingine, maombi swala nyingine, lakini wewe kwa sababu umekuja kujionea mwenyewe, si tunaomba tufikirie angalau kwa kuanzia, vikao viendelee, lakini angalau kwa kuanzia.
Sawa, ndio haina shida, ndio maana nasema ataleta na hiyo nani.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Unajua ujenzi wa mitaro unaweza usiwe na gharama kubwa kama barabara. Kwa hiyo nafikiri tunaweza tu vipaumbele vyetu tu.
Asante. Sawa.
Sisi tuweke eneo hili la kufanya makazi ya salama kama kipaumbele. Na ni muhimu sana.
Sawa.
Kwa sababu hata sisi barabara zetu tutazitengeneza nzuri, tusipo control maji hata hizi zitaharibika.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri sasa mimi nitaka niseme kwamba wadau wa kuhakikisha kwamba tunabaki salama tuko wengi. Tuko wengi kama hivyo, tupo wabunge, lakini wadau wa muhimu sana wananchi wenyewe. Na mimi nilipenda wananchi waelewe kwamba tunavyojenga, kujenga ni kuharibu. Barabara hii unaona tumejenga imekuwa nzuri, tumeharibu hapa kwa kubadilisha hata structure ya hapa. Na nashukuru tuna barabara zenye standard kubwa kabisa kama unaona hapa ni asphalt concrete engineers, ndio? Hii ni asphalt concrete, ni barabara ambayo hata sisi tukijenga tunajenga kwa madhubuti mkubwa. Hii ni kwa sababu pia ya nature ya eneo. Kama mnavyoona barabara imenyanyuliwa juu ili tuje na barabara ambayo itaenda kuwasaidia wananchi. Lakini bado wadau ambao nasema tuko wengi, pia upande wa wenzetu halmashauri tunao madiwani, lakini pia tunao wataalamu kwa upande mwingine ambao niona kama sasa hivi tuko na mainjinia hapa. Lakini hata kabla ya majenzi hapa umeona wenzetu upande wa mazingira nao wanakuwa wanahusika. Lakini saa nyingine kuna mahala lazima tufike sehemu tuone kwamba sisi kwetu tunapopata mvua nyingi zinatuonyesha pia ili tuweze kufikiria maradufu kwamba tumegawa viwanja hapa, lakini mvua hii kama hatujawahi kupata mvua za namna hii miaka 50 au zaidi ya miaka 50, sisi pia zinatupa nafasi ya kuweza kurudi kufanya upya, kuone kwamba sasa tufanyeje. Na mimi hapa naona na niseme tu nimejifunza sana kwenye miji yetu mingi, hata hii miji inayokuwa, kwamba ile kasi ya kujenga nyumba zetu ni kubwa, lakini kasi hii lazima iende sambamba na mipango yetu mizuri. Kwa mfano tukiwa na barabara tunapata makaravati, tunapata madaraja mengine yanakuwa makubwa kwa lengo ya kuyapitisha maji. Lakini baada ya ukomo wa barabara kifanyike nini huko zaidi ili kuweza kucontrol? Kwa hiyo ndio maana lazima tuje na mipango, wataalamu wanajua ya kumanage maji ya mvua, storm water. Na hiyo ni lazima utaona kule Dar es Salaam tuna mradi ambao unakuja kuona tunafanyaje kuyatoa maji kwenye miji ili yasishambulie makazi. Na lakini bado pia wenzetu ambao wanatusaidia kupima viwanja na hata wakati mwingine kutoa vibali vya maji za ujenzi wa nyumba, ni vizuri nao wakaja na ushauri. Kwa mfano kama hapa wamepima sawa, sisi tunaweza tukajipanga tukaona namna nzuri ya kuweka mitaro mikubwa na midogo ya kukusanya maji, kwa sababu lazima maji haya ya mvua tu ya control. Na ndio jambo la msingi ambalo nataka niseme hapa kwamba nielekeze tu wenzetu upande wa mipango ya miji na halmashauri zetu. Tunapoplani miji yetu lazima pia tuplan namna nzuri ya kutoa maji ya mvua na maji machafu, lazima tuone namna ya kuyaondoa. Na tuone kwamba tunayapeleka wapi. Nafikiri ndio shida hiyo tunaipata. Kwa mfano hao watu kama DC alivyosema kwamba kuna watu wana viwanja hapa. Lakini pia wanaendelea kuzungumza ili tu waone namna nzuri ya kusaidia, kwamba lazima kuna baadhi ya watu hapa viwanja vyao wasiviendeleze, lakini tukiplani namna nzuri ya kuyatoa maji mengi hapa, hata wengine wakianza kuendeleza maeneo haya ni bonde hili hili, lakini tukiyaplania maji ili na wale wanaokuja kujenga Wawe wanaelekezwa kwa tahadhari za kitaalamu kwamba hapa msingi ukijenga wa nyumba lazima uwe juu kiasi gani na backfilling iwe kiasi gani, na hiyo backfilling ifanyike inazuia maji. Sasa lazima mpango wa mitaro upo. Kwa hiyo niseme tu kwa sababu ndugu yangu wa TARURA yuko hapa na kwa sababu DCP yuko hapa, wenzetu upande wa halmashauri, wakati mnazungumza pia kurevoke labda some few viwanja hapa kwa lengo lile lile la kuona tunaya control maji ya mvua, itakuwa ni vema kabisa wale watu wengine zote kwa hapa viwanja vingine, lakini kikubwa zaidi tuje na mpango wa kuyamanage maji ya mvua, kwa sababu pia mvua za mwaka huu zimetuonyesha na kutuelekeza kwamba tunatakiwa kwa kweli tuwe smart zaidi ili tuone namna nzuri ya kufanya, sababu hata wenzetu waliojenga nyumba zile ziko chini sana. Akija mtu hapa akafanya kazi kubwa ya kujenga na kubackfill udongo mwingi, bado wale watu wanaingia kwenye hatari. Lakini lazima sasa zile hatari tuziangalie. Na wenzetu upande wa mazingira wanaweza pia tukashirikiana nao ili tuje na mpango mzuri. Sasa ule mpango utakapokuja kuwa umepatikana, ndio ule utatuwezesha kujua gharama hii. Sasa kama sisi kama serikali, kwa sababu tutafanya kama timu moja, ili tuone.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.